Comrade power! Comrade power! Say no to discrimination!
Say no to discrimination.
Discrimination!
Say no to discrimination. Komesha ubaguzi! Komesha ubaguzi! Komesha ubaguzi! Sote ni wahudumu. Komesha ubaguzi!
Baba Kwidia!
Tuone mama. Fairness! Fairness! Fairness!
Promotion zilizotendeka hapo wiki zilizopita, tunaomba wale waliobakia pia wao wapewe hizo promotion. Tunaomba wale kutoka yule mdongo mwenye mdogo kabisa, mwenye anafagia, mwenye anajumuika, anasaidia hawa nurses, mwenye anasaidia hawa clinical officers, mwenye ako kwa radiographer, hao wote wapiga picha, tunaomba pia wao wasiachwe nyuma, kwa sababu sote lengo letu ni moja tu, wafanyikazi ama watu wa Citizen of Kwale wapate huduma zinazofaa. Na kama hatutapata haya malengo, huduma basi zinataabika na wao wanaumia zaidi kuliko vile tungependa yafanyike.
Unapofanya kazi pasipo kupata promotions, utapata kwamba unakuwa na udhaifu katika kufanya ile kazi, hauko motivated. So tungeomba aweze kutuzingatia upande huo, aweze kumotivate, aweze kutupatia promotions ambao akipeana promotion kusikuwe na utenganisho, yani kusikuwe na kubagua, kuanzia wale wa kufagia, kuna wale wanaandika vitabu health workers, ukitoka kwa health workers kuna hao lab technologist, kuna orthopedic, hao watu wa traumas wanafanya mambo na mifupa, na pia kuna watu ambao wanapiga picha, nutritions ambao wanadeal na mambo na malishe bora, hao watu wamebaguliwa. So tungeomba at least mstahiki gavana anapofanya jambo kama hilo aweze kuzingatia, watu waende kwa pamoja wote.
Tunaona hizi promotions kuna wengine ambao wamekaa kwa muda mrefu, wengine hata zaidi ya miaka 6, unaona, hawajapata hizi promotions. Na wakati zinapotokea basi kuna wengine wanasaulika. So ndio maana leo tuko hapa. Letu ni ombi tu kwa mama yetu mstahiki governor. Tuko hapa kwa kunyenyekea na kwa ukarimu kumuomba aweze kutuconsider pia sisi. Hii group unaiona hapa inaitwa kama other cadres, lakini mimi singependa kuita hivyo kwa sababu kila mmoja ako na sehemu yake ambayo anachangia katika ile huduma ambayo tunasema ni bora, ambayo mgonjwa anafaa kupata.